Kutokana na mapato ambayo serikali inakusanya chini ya Dr. John Pombe Magufuli, leo mwananchi anaona kabisa kila eneo la Tanzania ikiwemo Temeke miradi mbalimbali inaendelea. Hili ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo mwananchi anakuwa anakaa anafahamu, napolipa kodi ya kwangu serikali inatekeleza 1, 2, 3, 4, 5 kuanzia kwenye elimu, afya, maji na mambo mengine mengi makubwa. Wito wangu kwa wafanyabiashara wilaya ya Temeke ambao kikodi imekaa kimkoa, tukumbuke kutunza kumbukumbu ya shughuli zetu za biashara. Kama utatunza kumbukumbu kwa shughuli zako za biashara, ina maana kwamba utakuwa umeepuka ugomvi na Watanzania. Sisemi na TRA, na Watanzania, sababu fedha hiyo ni fedha ya umma na serikali imekupa wewe wajibu wa kukusanya kwa niaba ya serikali. Kile unachokiongeza pale, zile asilimia, ile fedha sio ya kwako, ni fedha ya serikali. Kwa hiyo serikali imekuamini wewe uweze kukusanya kwa niaba ya serikali, na TRA inakuja kuchukua fedha hiyo serikali kwa niaba ya Watanzania wote. Kwa hiyo tunza kumbukumbu zako za biashara ili uweze kufahamu faida yako na uweze kujua ni kiasi gani ambacho kinakwenda kwa upande wa serikali. Kwa Wanatemeke, hii ni mwendelezo wa serikali ya awamu ya tano, hasa kwa upande wa TRA kupitia kwa Dr. Mhede. Timu ameitengeneza hii ambayo inakuja kutoa elimu kwanza, ili tuweze kufahamu mambo haya ya kikodi katika wilaya yetu ya Temeke, ili baadaye TRA inapokuja kwako usije ukawa ufahamu nini kinafanyika, kama ni kodi kulipa kwa namna hii au hii ni kodi ya namna hii, uweze kuifahamu. Ukishapata hiyo elimu sasa, ili uweze kufanya biashara yako vizuri, tuwe na win-win situation kwamba unafahamu huu ni wajibu wako na huu ni wajibu wa serikali. Kwa hiyo kama serikali imeanza kutoa elimu kwanza, mimi naomba niwashukuru TRA kwa kuanzia Temeke. Maana si Temeke bana, kwa kweli kwa Dar es Salaam tunajidai sisi ndio wenye watu wengi.
Hatujasubiri wafanyabiashara waje tu ofisini. Tumeamua kwamba kuwafuata katika milango yao ya kibiashara kuhakikisha kwamba tunaenda kuwapa elimu. Zoezi letu hili limeanza tarehe 10 ambayo ilikuwa ni jana na litadumu kwa siku 16 mpaka tarehe 26. Ndugu mkuu wa wilaya, tuna bahati sana hili zoezi limepita katika mikoa mbalimbali, lakini ndani ya mkoa wa kodi wa Temeke tunaona kabisa limepewa zaidi ya nusu mwezi. Tuhakikisha kwamba ndani ya hii nusu mwezi ambayo ni siku 16 hizo kwamba hii elimu inawafikia wanatemeke wote. Tukienda kule tutatoa elimu ya jinsi ya kutunza kumbukumbu kama ulivyosema, tutatoa elimu jinsi ya kulipa kodi, na ikumbuke kwamba hii ni awamu ya kwanza ya kulipa kodi ya mapato. Kuna wafanyabiashara ambao wanalipa kodi zao kwa awamu. Awamu hii ya kuanzia Januari mpaka mwezi wa tatu, mwisho ni tarehe 31 mwezi wa tatu. Kwa hiyo tukifika kule tutakumbushana mambo mbalimbali ambayo yanahusu kulipa kodi na kuleta makadirio yao katika ofisi zetu za kodi za ndani ya mkoa wa kodi wa huu wa Temeke. Ndani ya mkoa huu wa kodi wa Temeke tunazo ofisi ambayo iko hapa Keko, tuna ofisi ambayo iko Tazara pale, tuna ofisi ambayo iko Mbagala pamoja na kule Kigamboni. Kama tulivyosema kwamba tuna operate ndani ya mkoa wa kodi. Katika ofisi zetu hizo zote tumejipanga kwamba kila sehemu staff watatoka kwa ajili kwenda kuwafuata wafanyabiashara. Na tunamshukuru sana kamishna mkuu, kuna wasaidizi ambao tumepewa kutoka idara na kitengo cha elimu kwa mlipa kodi ambao tunaamini wao wenzetu hao tutashirikiana nao kwenda mlango kwa mlango. Kama kuna tatizo lolote linalohusu kodi tutaenda kuyajibu pale. Na tukushukuru sana wewe pia kwa zoezi lako hili la One Stop Jawabu. Pia tutaunganisha huko huko kwamba majawabu haya tutaenda kuyatoa yanayohusiana na kodi. Lakini zaidi sana tutaelimishana kuhusu umuhimu wa kulipa kodi. Kama ulivyosema, miradi mbalimbali ya kimkakati ndani ya serikali, ndani ya taifa letu inaendelea, lakini haiwezi kuendelea kama watu hawalipi kodi.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.